Bwana, mambo vipi mwanamichezo, popote pale ambapo ulipo, ni kukaribishe sana. Nikukumbushe tu kwamba bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video yako, basi una nafasi ya kuweza kufanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo kutokea hapa hapa ndani ya Mashambo Media pamoja na Mashambo Digital. Bwana, sasa kubwa zaidi ambalo tunaliangazia katika siku ya hii leo, tunakwenda kuangazia kunako kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Tunafahamu bwana, wananchi Young Africans wamekuwa na mwendelezo mzuri sana wa matokeo chini ya kocha Pedro Goncalves, wakiendelea kufanya vizuri siku kadri siku zinavyozidi kwenda. Sasa taarifa zinaeleza kwamba tayari uongozi wa Young Africans umepokea mapendekezo na taarifa katika benchi la ufundi kuhusiana na maboresho katika kikosi hicho kutoka kwa kocha Pedro Goncalves, ambapo taarifa zinaeleza kwamba tayari liko mezani jina la kiungo mkabaji anayetokea katika klabu ya Azam FC, raia wa Ghana huyu, namzungumzia James Akaminko ambaye anamshuhudia hivi sasa hapo chini katika screen yako ama katika runinga yako, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Engineer Hersi Said kupitia kwa uongozi mzima wa Young Africans tayari wamekwisha kuanza kufungua mazungumzo na James Akaminko, hili likiwa ni pendekezo la kocha mkuu wa kikosi hicho cha Young Africans Pedro Goncalves. Pedro Goncalves anaona kwamba Akaminko kuna kitu kikubwa sana anaweza akaenda kukiongeza katika kikosi cha Young Africans ukilinganisha na performance ambayo ameendelea kuwa nayo katika kikosi kizima cha Azam FC. Ubora wake, ukabaji wake, fitness yake ndicho kitu kikubwa zaidi ambacho kimemshawishi zaidi Pedro Goncalves na kuona umuhimu wa kuwa na James Akaminko katika kikosi hicho cha wananchi Young Africans. Taarifa zinaeleza kwamba Young Africans wamemwangalia mkataba wa miaka 3 James Akaminko iwapo watafikia makubaliano mazuri kabisa na kikosi cha Azam FC kuweza kumnunua mchezaji huyo. Tayari wamekwisha kufungua mazungumzo na uongozi unaomsimamia mchezaji, lakini kwa mchezaji binafsi naye pia ameguswa na taarifa hizi baada ya kuweza kusikia na kuzungumza kwamba yeye ni mchezaji, sehemu yote anaweza kufanya kazi na anatamani pia kucheza klabu kubwa ambayo ina malengo makubwa, ni ina wafuasi wengi na inayocheza pia mashindano makubwa, kwani lengo lake yeye ni mchezaji anataka kwenda kujiuza apate nafasi barani Afrika, lakini pia na Ulaya iwapo kama Mungu atakuendelea kupenda zaidi katika namna moja ama nyingine. Hivyo James Akaminko kuhusiana na kutua ndani ya kikosi cha Young Africans, yeye binafsi amesema kwamba hana tatizo lolote na yuko tayari iwapo atafikia makubaliano mazuri baina ya uongozi wa Azam FC, uongozi wa msimamia James Akaminko pamoja na Young Africans. Unaona ongezeko la James Akaminko ndani ya kikosi cha Young Africans hususan katika eneo la kiungo itakwenda kuongeza nini? Tunafahamu Young Africans wamekuwa bora sana katika eneo la kiungo, sasa wanakwenda kuongezea James Akaminko. Unafikiri itakuwaje? Niambie hapo chini katika maoni kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwako wewe ambaye kama bado hujashare video hii, una nafasi ya kuweza kuishare video hii katika magrupu mbalimbali ili watu pia mbalimbali wasiendelee ama waendelee kuzipata zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo. Lakini pia kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ile upo hapo chini ya video yako, una nafasi fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo. Siku nyingine ni kutokea hapa hapa ndani ya Mashambo Media pamoja na Mashambo Digital.